Imenifanya ning'are. Still alive. Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, Yesu. Hey, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, Yesu.
Love it. Umependeza.
Eti nuru ya watu ukiingia kwangu ninang'ara, ndani ya hiyo nuru eti kuna uzima, ukiingia kwangu nina uzima.
Unaendeleaje? Uko mzima? Sasa ndo ka Christina. Leo umekuwa ka Christina kale leo. Leo umekuwa ka Christina leo. Leo ndo nimekutaka leo.
Uso wake Yesu aliye sura yake Mungu umeingia kwangu, minang'ara. Nuru ya Injili, utukufu wake Kristo umeingia kwangu, minang'ara. Umenifanya ning'are, Yesu, umenifanya ning'are, Yesu, umenifanya ning'are, Yesu. Umenifanya ning'are, Yesu, umenifanya ning'are, Yesu, umenifanya ning'are, Yesu.
Kutokea hapa Giraffe Hotel, Mbezi Beach, Dar es Salaam, Tanzania. Asante sana Giraffe kwa kuweza kupatia nafasi nzuri ya kuweza kuwa pamoja na Watanzania wengine. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya yetu ya Kinondoni, Mheshimiwa Saadi. Karibu sana viongozi mbalimbali wa dini.
Nauleta watu wako wote mikononi mwako, tawala mahali hapa mwanzo mpaka mwisho. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, ulikuwepo kabla ya misingi ya dunia. Wewe ni Alfa, ni Omega. Anza pamoja nasi na tumalize pamoja na wewe, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Makofi mengi sana. Wako viongozi mbalimbali, lakini kwa heshima kubwa kabisa ya aina yake na Mheshimiwa Mkuu wetu wa wilaya, karibu sana, karibu tena na tena, tunakupenda kuliko unavyofikiria.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kipekee kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na ardhi, mwingi wa rehema, aliyeweza kutukutanisha leo siku ya hapa, viongozi wa serikali, viongozi wa dini, watumishi wa nyimbo za Injili. Kipekee kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu Baba. Karibuni sana.
Rose Muhando, tafadhali karibu sana, karibu sana. Umetendea haki kubwa sana shughuli hii ya gospel.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kutupa nafasi siku ya leo kukutana mahali hapa, lengo likiwa moja, mtoko wa Pasaka, nguvu ya neema. Kwa hiyo ninatamani nione vijana pia kupitia sisi na wao wajifunze jambo, hata kama wanaona kuna magumu tunapitia, lakini hatujawahi kushindwa. Kwa hiyo kushinda kwetu ndio kutawafanya na wao pia washinde. Tumeendelea kushinda na nasema tutaendelea kushinda. Ndio kwanza kumekucha, tumeanza. Huu mtoko wa Pasaka ndio tunaanza mwendo wa kuendelea kuimba. Niseme hivi, mpaka tunafika ule umri wa Bikidude tutaendelea kuimba. Kwa hiyo kama kuna mtu anategemea kwamba tutanyamaza, hatutanyamaza. Nakuuliza shetani, umepata wapi mamlaka ya kukamata akili za watu?
Tunaweza kusimama na kumpigia makofi pia.
Wewe umeleta balaa, umeingia makanisani, umekamata wababa, wanabaka watoto wao, umekamata vijana, umewatwika ulevi, bila kusahau kina mama.
Tunaweza ukasimama pia tukampigia makofi, ili na wewe uje utuambie mtoko wa Pasaka tunakwenda nao vipi. Karibu sana.
Okay. Lakini nashukuru sana dada yangu Rosie kwa kukubali mimi mdogo wake anishike mkono.
Kwa wale wasiojua, wakati Christina anaanza kuanza kuimba, nilikuwa na role model ambao nawaangalia, mmoja wao akiwa Rose Muhando. Nizungumze katika eneo la kazi tunazotarajia kuzifanya. Kwanza, mara baada ya jambo hili kuna kazi moja wapo kubwa inakuja kutangazwa very soon, hata kabla ya kufika tarehe 9. Itakuwa nini? Malkia anajua. Mimi ni mtumwa, tunaambiwa kwenda kafanye kafanye. Na mimi kama mdogo mtu akisema, yani anakoa tu, mimi nafuata. Ngoja nikusimulie habari ya kijana mmoja, kijana mtanashati, mpole, kipenzi cha wengi, anazo sifa nyingi, lakini kuu kwake ni upendo.
Iandaa tarehe 9 mwezi wa 4 kwamba ni mtoko wa pekee wa Pasaka ambao utafanyika pale Mlimani City. Nasi tunaikabidhi siku hiyo mikononi mwako, maana neno lako linasema nikabidhini mawazo yenu na njia zenu zitathibitika. Shughuli hii Baba ina baraka zote na mbingu imeridhia. Hivyo kila Mtanzania, kila mwana East Africa, wacha wakati huu Mungu kajitukuze kupitia jambo hili. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Asante.